Tadhakkar wa tafakkar ya akhi, kumbuka na utafakari ewe ndugu yangu, kisha urudi kwa Mola wako. Kumbuka katika hali ambayo itakufika, almughassil yuqallibuka baina kaffaihi kama yuqallibu ahaduna dirham baina yadayhi. Itafika wakati umelazwa katika kitanda cha kuoshwa. Katika zama hizo mwoshaji anakugeuza baina mikono yake, kama ambavyo mmoja wetu ama wewe ulivyokuwa unageuza pesa baina ya mikono yako. La laka yadun tabtish wala laka rijlun tamshi wala laka lisan yatakallam. Wakati huo si mikono iweze kushika, wakati huo si miguu ulionayo iweze kutembea, wala si ulimi ambao ulikuwa ni wenye kuzungumza mambo mengi tena ya uzushi tena ya maasia. Siku hiyo ulimi tena hautaweza kutamka, hautaweza kusema chochote. Ulikuwa ni mzungumzaji, umekuwa mfano wa mtu bubu asiyeweza kusema. Ulikuwa ni mwenye kuona, umekuwa ni mfano wa kipofu hauoni. Ulikuwa ni mwenye kutembea, umekuwa ni mfano wa mlemavu. Tena bora hata mlemavu anaweza akajivuta kwa miguu au mikono yake. Udhkuru hadhihi saa, kipindi hiki tukikumbuke. Ma gharraka bi rabbika alkarim, cha kujiuliza kipi kinachokuhadaa ukamsahau Allah mtukufu, ukayakupia maisha ya dunia na ukayaacha maisha ya akhira.